Kama unavyojionea hapa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, siku ambayo mnyama Simba anakwenda kucheza na mechi yake ya kombe la shirikisho, mechi yake ya tatu dhidi ya CS Sfaxien ya kule nchini Tunisia. Na kama unavyoona hapa mashabiki wa mnyama wameshaanza kuwasili kwa wingi kuweza kuingia katika uwanja wa Mkapa, na kama unavyojionea mashabiki wengine wanazidi kuingia katika geti hili. Ni geti namba D, ndio geti ambalo limefunguliwa hapa kwa Mkapa. Lakini kama unavyoona pia hali ya usalama katika uwanja wa Mkapa imeweza kuimarishwa na ulinzi upo wa hali ya juu kweli kweli. Kama unavyoona kila shabiki, karibu kila shabiki ametinga jezi yake nyekundu ya mnyama, na asilimia kubwa ya mashabiki wameweza kuvaa kabisa jezi zao za msimu huu. Hii inaonyesha jinsi gani mashabiki wa Simba linapokuja swala la michezo za kimataifa huaga hawana dogo, siku zote wanakuja kwa wingi sana kuisupport Simba uwanjani. Kama unavyojionea pia kuna baadhi ya mashabiki wachache wa watani zao wa jadi wamekuja hapa kabisa kwa ajili ya, hatujui wamekuja kuisupport Simba au wamekuja kuangalia mechi, lakini mashabiki wa watani wa jadi Yanga nao pia wameshafika hapa katika eneo hili la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona mashabiki wanazidi kuingia katika geti hili. Hili ndio geti ambalo linaonekana likiingiza mashabiki wengi kuliko geti lingine lolote, geti namba D lililopo karibu na uwanja wa Uhuru. Kama unavyoona mashabiki wengine ndio hao wanazidi kuwasili hapa katika uwanja wa Mkapa. Upande wa pili tunaona ulinzi nao unazidi kuimarishwa, ulinzi unazidi kuimarishwa kuhakikisha kwamba usalama wa hali ya juu unakuwepo. Lakini upande wa pili shughuli za biashara zikiendelea hapa kuchukua nafasi yake katika uwanja wa Mkapa. Wafanyabiashara, vyombo vya usafiri vinazidi kuleta mashabiki. Kama unavyoona zoezi la uuzaji wa jezi, uuzaji wa matarumbeta, uuzaji wa tiketi linazidi kuendelea hapa katika uwanja wa Mkapa. Na sisi kama timu ya Manara TV tupo hapa kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu ambao unatufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, unazidi kupata taarifa kamili za mchezo huu. Tutakuwepo hapa katika uwanja wa Mkapa kuanzia mwanzo wa matukio haya hadi matukio haya yatakaposhika tamati, kwa sababu sisi ndio chombo ambacho tunakupatia habari zote kwa ukweli na uhakika kama unavyojionea hapa mtazamaji wa Manara TV. Washabiki kila sekunde inavyozidi kusogea, mashabiki wa Simba ndio wanazidi kuwa wengi kweli kweli katika lango la kuingilia. Kama unavyoona mashabiki almost wote wanaingia wakiwa na tiketi zao. Hii ni desturi ambayo ni nzuri sana kwa mashabiki ambao wanaionyesha, kwani kuingia mapema kunaepusha msongamano mkubwa wa watu pindi mechi inapokuwa inakaribia. Kwa hiyo mashabiki wanaingia mapema katika uwanja ili kuhakikisha kwamba wanawapa wachezaji wao nguvu. Ikumbuke kwamba mnyama Simba ametoka kupoteza katika mchezo uliopita dhidi ya Saint Constantine ya kule nchini Algeria. Wametoka kupoteza, lakini washabiki wa Simba hawakati tamaa kuelekea katika mchezo wa leo. Japokuwa wamepoteza tu, watu wengi walitegemea kuona kwamba mashabiki wa Simba watakata tamaa kwenye mchezo wa leo, lakini mashabiki wa Simba hawajakata tamaa na wamewekeza nguvu yao kubwa sana katika mchezo wa leo. Hivyo tutegemee uwanja wa Mkapa utajaa mapema kabisa kabla ya mchezo kuanza. Na hii sio mara ya kwanza, sio kama ni mara ya kwanza kwa mnyama Simba kuweza kujaza uwanja wa Mkapa. Mara kadhaa amefanya hivyo na imekuwa ikiwasaidia sana, imekuwa ikiwalipa katika michezo mingi sana ambayo wamecheza. Sio mchezo huu wa kwanza, michezo mingi tumeona, michezo mingi ya kimataifa ambayo Simba amekuwa akiqualify, amekuwa akijaza watu wengi sana katika uwanja wa Mkapa. Kama unavyojionea mashabiki wanazidi kuja kwa wingi sana. Wapenda mpira Tanzania ni wengi sana. Hakika inathibitisha kwamba Tanzania ni nchi ambayo watu wake wengi wanapenda sana kutazama mchezo wa mpira wa miguu. Ndio maana ni moja, Simba ikumbuke pia washie kupewa tuzo ya klabu ambayo tuzo ya mashabiki na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kama kumbukumbu yangu zipo vizuri, nadhani Simba nakumbuka kwamba washie kupewa tuzo ya mashabiki kuweza kuja kwa wingi sana uwanjani. Pengine tuzo hile inaweza ikawa ni chachu ya mashabiki hawa kuwasababisha wawe wanakuja kwa wingi sana katika uwanja wa Mkapa kuisapoti Simba mara zote pindi Simba inapokuwa inacheza. Kama unavyoona mashabiki wanazidi kuingia kwa Mkapa.